La Siku.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kutimiza nusu ya Ramadhani, na tumuomba Mwenyezi Mungu atupe afya na siha na ikhlasi katika kukamilisha 10 la mwisho na nusu iliyobakia insha Allahu Taala. Katika tarehe zinazotuelekea katika mwezi wa Ramadhani ni tarehe 17 ya Ramadhani. Tarehe 17 ya Ramadhani ni tarehe ambayo kwamba yalitokea mambo mingi ya Kiislamu na mambo mingi ya kitarehe ambayo kwamba yatakikana kwa Muislamu ayajue na ayafahamu ni mambo gani na ayasome kitarehe ili na yeye apate kuyafuata yale ambayo kwamba yatawezekana kufuatwa. Katika tarehe 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio siku iliyoteremka Qur'ani kwa baadhi ya akwali ya ulamai. Nasema Qur'ani iliteremka tarehe 17 ya Ramadhani, na wengine wasema Qur'ani imeteremka tarehe 21, na wengine wasema Qur'ani imeteremka tarehe 24, na ikhtilafu ya ulamai iko katika ni tarehe gani iliyoteremka Qur'ani. Tarehe 17 ni tarehe ambayo kwamba ilipatikana vita vikubwa na ushindi mkubwa waliopata Waislamu, nao ni Ghazwatu Badri. Zita za Badri nazo pia zilipatikana katika tarehe 17 ya Ramadhani. Katika tarehe 17 ya Ramadhani ndiyo siku aliyofariki mametu Ummul Mu'minin Sayyidatuna Aisha As-Siddiqa bint Abi Bakr As-Siddiq, ambao kwamba mwanamke kama huyu tutaielezea tarehe yake kwa ufupi, na yeye alikufa tarehe 17 ya Ramadhani. Tarehe 17 ya Ramadhani ndiyo tarehe aliyofariki mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyidatuna Ruqayya binti Rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdil Muttalib Al-Qurashi. Huyu naye Sayyidatuna Ruqayya alikufa katika mwezi wa Ramadhani tarehe 17. Tarehe 17 ya Ramadhani ndiyo siku aliyopigwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kule kupigwa kwake na aliyempiga ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya siku tatu takriban ndiyo akafariki. Na baada yake kukapatikana matukio mingi ya kitarehe, ya kijihadi, ya kufa ulamai mingi yakapatikana katika tarehe 17. Lakini haya tuliojaribu kuyaeleza ndiyo makubwa yaliyopatikana katika tarehe kama hii. Kwa hivyo ni tarehe kubwa, na tarehe kama hii yatakikana sisi tuitukuze na tuikumbuke, tufanye makumbusho ya kuwakumbuka hawa ambao kwamba tumewataja na wengineo, na kukumbuka hiki kituko kikubwa ambacho kwamba kilozuka katika tarehe 17 ya mwezi huu wa Ramadhan, nayo ni kituko cha Ghazwatu Badri. Na kila pahali ulimwenguni alhamdulillah kunawekwa halakati za kukumbuka kisa kama hiki cha Badri, na Kuutaja namna gani mambo yalivyotokea na namna gani yalivyokuwa. Na huku kwetu pia alhamdulillah kuna sehemu kadha wa kadha zimeasisiwa halakati kama hizi za kueleza mambo kama haya. Na mimi na wewe tukiweko majumbani kwetu au tukiweko kokote tutakokuweko, tujue katika usiku ambao kwamba ni wa 17 na mchana wake ni usiku mkubwa, ni usiku uliopatikana mambo makubwa, na mambo kama hayo yatakikana sisi tuyakumbuke insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutukuza usiku kama huu na siku kama hii, na ni wenye kuyakumbuka yale ambayo kwamba yalopatikana ndani yake. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.